Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni kijana wa kiume, mtoto wa Jose Chameleone, mmoja kati ya wasanii nguli katika mziki huu wa Power Afrika Mashariki kutoka pande za 256, nazungumzia Uganda. So kama unavyoelewa ni kwamba Jose Chameleone bwana amekuwa ni kiongozi, amekuwa ndo kama main act au lead singer au main musician superstar kutoka Uganda kwa muda wa takriban zaidi ya miaka 20 hivi. Naelewa kwamba Jose Chameleone yuko kwenye game tokea enzi zile mpaka sasa hivi, enzi zile za Jamila analia mpaka sasa hivi bado Jose Chameleone alikuwa ni mmoja kati ya very respectable artist kutoka Uganda, ni msanii ambaye ana heshima kubwa, lakini pia vile vile amekuwa ndo kama vile msanii namba moja kwa muda mrefu huo, kwa muda wote huo. Lakini ukiachana na hayo, pia amekuwa ni msanii tajiri kupitiliza, kwa sababu jamaa bwana yuko na magari makali, yuko na mijengo, ana biashara kubwa bwana, ni kitu ambacho kinaeleweka. So hata ukitazama mwanaye ambaye amezungumza kuhusiana na issue ya afya yake, issue ya afya ya baba yake, unaona kabisa kama vile ni mtoto wa Kimarekani.
Mama Uganda.
Ukimwangalia unaweza ukahisi labda ni kijana ambaye ameishi Marekani, lakini ni wakishua huyu, anaishi Uganda hapo. So kwa jinsi situation ilivyo ni kwamba kijana wa kiume wa Jose Chameleone amefunguka mazito kutoka moyoni kuhusiana na afya ya babake mzazi, kwamba amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na babake mzazi. Ana matatizo ya kongosho inavyosemekana, mambo ya pancreas na vitu vingine kama hivyo, na hii maradhi haya yametokana na unywaji wa pombe kupitiliza. Yaani Jose Chameleone amekuwa akisumbuliwa na matatizo hayo ya unywaji wa pombe kupitiliza, kitu ambacho kimedhoofisha hali yake kiasi kwamba hata juzi hapa nadhani utakuwa unakumbuka kulikuwa kuna concert ambayo Zari alihudhuriaga Uganda, Jose Chameleone alikuwa akiperform. Sasa katika ile concert ni kwamba kitu ambacho watu wengi sana walikuwa concerned nacho au watu walikuwa wanajali zaidi ni kuhusiana na afya ya Jose Chameleone, ambapo ilionekana kwamba imedhoofika kupitiliza. Ni jamaa alikuwa amekonda kiasi kwamba tunafahamu kwamba ni mtu ambaye ni yeye Jose Chameleone tunafahamu kabisa kwamba ni mwembamba kwa miaka yote hii, lakini kwa jinsi ambavyo alivyoonekana siku ile ya ile show alikuwa amekonda mno kiasi kwamba watu wengi na mashabiki wa Jose Chameleone wa Afrika Mashariki wengi walikuwa wanajiuliza kwamba bwana, nini kinachomsumbua Jose mpaka afya yake imedorora kiasi kile. Sasa hivi karibuni tulipata habari akiwa ameripotiwa kwamba anaumwa, amelazwa, na sababu kubwa ndo hii hapa, kijana wake wa kiume ameamua kuweka wazi kuwajulisha mashabiki na watu wake wa karibu kuhusiana na hali ya babake mzazi ambaye ni Jose, kwa jinsi hali yake ilivyo. So kijana huyu ameeleza bwana, nataka hapo msikilize. By the way, hapa anazungumza kwa lugha ya Kiingereza ili kukutafsiria.
People. I want you all to know that if my father continues this pattern, according to the doctors, he has 2 years left.
Naam, hapa alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anatamani kuwafahamisha watu wa karibu ambao wanamfuatilia au wanafuatilia maisha ya babake au mashabiki wa babake mzazi ambaye ndio Jose, kwamba kwa mujibu wa madaktari, kulingana na afya ya babake mzazi ni kwamba wamepewa taarifa kama familia kwamba Jose akiendelea na unywaji huu wa pombe kupitiliza, basi ana miaka 2 tu ya kuishi, which means kwamba madaktari wametabiri kifo cha Jose baada ya miaka 2 iwapo tu kama ataendelea na hizi harakati za kunywa pombe kupitiliza.
And this really disheartens me because this is my father. I've known him my entire life. I know him better than anybody on earth.
Yeah, anasema kwamba hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza kwa muda mrefu sana, kwa sababu huyu ni babake, ndo mtu pekee ambaye yeye anamfahamu tokea kwa maisha yake yote.
Even the people that listen to his own music. Complete, utter irresponsibility.
Na kitu kikubwa ambacho kijana huyu alikuwa anakizungumza kuhusiana na hii issue ya baba yake, amesema kwamba kwanza kabisa ni kwamba baba yake iwapo kama ataendelea na unywaji wa pombe, basi moja kwa moja anatakiwa afahamu kwamba atakuwa ni selfish, kwa sababu bado kuna watu wanamhitaji.
Ever seen.
Huyu kijana yuko na ndugu zake wengine watatu, wote wanaohitaji bado uwepo baba yao katika maisha yao kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hiki kitendo ambacho anachokifanya Jose cha kunywa pombe kupitiliza kinaweza kikakatisha uhai wake mapema, jambo ambalo Itawafanya yeye na ndugu zake wabaki kuishi bila baba. Kwa hiyo ilitakiwa awafikirie pia watoto wake, ajitahidi aache haya mambo. Na kitu kingine ambacho amekizungumza kijana huyu ni kuhusiana na marafiki wa Jose Chameleone, ni kwamba hawamshauri kuhusiana na lifestyle mbovu ambayo anaishi, bali tu wanaangalia zaidi kwenye upande wa monetary gain. Hicho ndio kitu ambacho kijana amezungumza, akiwa anamaanisha kwamba marafiki wa Jose Chameleone wanaangalia jinsi ambavyo wao wanaweza kutengeneza fedha zaidi kupitia Jose na sio kuangalia hali ya afya yake. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kijana ameonyesha kwamba yuko concerned nacho na amekuwa very disappointed na watu wanaomzunguka baba yake kuhusiana na jinsi ambavyo wanavyomuelekeza aendelee na huo mlolongo wa unywaji wa pombe kupitiliza.
My mother, giving, making her the, and that is because of the complete, utter irresponsibility I've ever seen from parents. So far, I have already lost two uncles, and that is because of the complete and utter borders. All his
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia ameelezea kwamba katika maisha yake amepoteza anko zake wawili kutokana tu na vitu vya kutokuwa responsible na afya zao. Yani mambo haya haya ya unywaji wa pombe na vitu vingine kama hivyo vinapelekea ndugu zake hao wamefariki. Sasa hataki kuona kitu kama hiko kikitokea pia kwa babake mzazi.
Borders, all his people.
So tukija kwenye habari nyingine ambayo tumeipata kuhusiana na Jose Chameleone ni kwamba kuna bidada anaitwa Juliet Zawede. Huyu bwana ameamua kumsafirisha Jose Chameleone kwa ajili ya matibabu. Habari kamili inasomeka kwamba mfanyabiashara wa Uganda mwenye makazi yake Boston, Marekani, Juliet Zawede ameahidi kufanikisha matibabu zaidi ya mwanamuziki Jose Mayanja maarufu kama Jose Chameleone. Habari hizi zimetangazwa na mtangazaji Kasuku, jina halisi Isaac Daniel Mtende, kutoka kwenye vyanzo vya hospitali ambako Chameleone anaripotiwa anapatiwa matibabu. Imeripotiwa pia kuwa mwanamuziki huyu ataenda kutibiwa nchini Marekani. Jumatatu Disemba 16, Zawede alimtembelea Jose Chameleone kwenye hospitali ya Nakasero, Kampala, ambapo amelazwa kwa sasa hivi. Hii ilitokea baada ya madai ya mwanamitindo Bad Black kudai kwamba Chameleone anaumwa na ameamua kudanganya ugonjwa ili kuepuka kulipa deni lake la mamilioni ya shilingi. So hivyo ni vitu ambavyo vimezungumzwa kwamba kuna wengine wanasema kwamba Chameleone bwana ana madeni, sio kwamba anaumwa kweli. Yani kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini tutafuatilia kwa undani zaidi. Lakini habari ambayo sasa hivi tumeishikilia zaidi ni hii ya kijana wa Jose Chameleone, mtoto wa kiume wa Jose, alivyoeleza kuhusiana na hali ya afya ya baba yake kwamba kwa mujibu wa matibabu ambayo anapatiwa na madaktari wamesema kwamba iwapo kama ataendelea na hii tabia ya unywaji wa pombe kupitiliza, kwa sababu ana matatizo ya kongosho, inaweza ikamletea kukatisha uhai wake mapema, ndani ya miaka 2 akawa ameshatangulia ahera. So kwa kifupi ni kwamba madaktari wenyewe wamempa ushauri huo, kama vile wamemtabiria kifo Jose. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.